Thank you, MC. Naitwa Jeremiah Makau, Senior Chief Kaewa Location, mahali tuko. Kwa mama na watoto, poleni sana, Mungu awatie nguvu wakati huu mgumu wa maisha. Nimekuja kwa sababu mtoto mmoja wa familia huyu, Hassan Chief Kalunga, tunafanya kazi na yeye na nikaona ni vema tusimame na yeye. Tumekuwa na yeye tangu wakati mzee alituacha, tumefanya mengi na yeye kuhusu siku ya leo, na kwa sababu hii ni siku njema ambayo ni ya kusherehekea maisha ya mzee, sitaki niongee sana, maana maneno ya binadamu huwa tunayasahau, lakini maneno ya Mungu yanadumu milele. Na vile Bishop ametuambia, may God give you strength kama familia. Vile vile niseme, maana leo umunthi nzeve mbinduku na nzeve ya binduka andu mainenaa muno. Niseme karibuni sana viongozi wetu ambao wamekuja kuwa pamoja nasi. Mjisikie mko nyumbani, mahali mko ni kwenu, mahali tuko ni mahali pa usalama, kuna amani, na watu wa huku wanapenda viongozi kwa sababu tumewekwa kwenye misingi ya amani na mheshimiwa wetu Robert Mbui. Kwa hivyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani and na ile jambo lolote tutafanya, vile askofu amesema, tujue we have a country to protect. Let us protect our country so that the country may protect us. Otherwise, may God bless you. Tuko pamoja. Asante.
Asante Chief, God bless you for coming. Can I have Bishop Pius Muiru leading the Nairobi pastors and clergy? And there are people, there are some clergy that you're going to recognize from where you are seated, and kindly, you'll have that honor.
Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao tumetoka Nairobi, tafadhali simameni na mpunge mikono jameni. Tumetoka Nairobi, Nairobi ndio wale kule, ndio wale kule, ndio wale kule, ndio wale, ndio wale, ndio wale. Aha. Mungu awabariki sana. Na katika kurecognize hao pia, I want to recognize one of our leaders, mhubiri, jina tajika, sio mwingine ni Reverend Dr. Dorcas Rigathi, ni mmoja wetu. Anaweza akasimama apunge mikono. Mama Boys. Bwana Yesu asifiwe sana. My wife Reverend Lucy Muiru anawapatia pole hii familia ya mzee Jonathan. Bishop Nzomo, Mungu akubariki. Kuna wengine nikiongea namna hiyo hawajui kama ni mimi mpaka niseme na msikilizaji. Askofu Kingo, nashukuru. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Ni mimi ni mahali kama hapa mpaka sauti tunaweka chini.
Tupigie askofu makofi mazuri. Asante.
Nilikuwa nimeongojea sana, kuna good nuru giza. Thank you, Bishop. God bless you. At this juncture, allow me to invite Bishop Joel Nzomo, who's also waziri katika serikali ya kaunti ya Machakos. Tafadhali njoo ili ufanye unayopaswa kufanya. Please.
Praise the Lord. Hata Yesu. Hata mwe. Thank you very much, your Grace, Bishop Kimo, Your Excellencies, for coming. I want to say just one word or two. I want to say thank you very much to Machakos Level 5 Hospital. Some people were wondering why I chose my dad to be taken to Level 5 Hospital. This hospital has the best facility in this county. And the doctors in our hospital are the best. I don't even think there is any private hospital here which can afford one of the doctors. Waziri Kasifu did the best to even allocate a caretaker, a caregiver for night and for day, courtesy of Her Excellency the Governor. Dad was taken care of very well. Even the night my dad was passing on, Dr. Katua called me and I started telling him, you know, your dad has a heart failure stage 4. And then I asked him,